Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana, hapa kuna takwimu ambazo zimetufikia kuhusiana na mafanikio ya wimbo wa Single Again, na hii ni baada ya kutoka kwa video. By the way ni kwamba ngoma hii ya Single Again leo ni takriban siku ya 7, bado iko namba 1 on trending huko YouTube, lakini tuna takwimu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti kuhusiana na mafanikio ya ngoma ya Single Again na pia vile vile specifically kwa msanii mwenyewe Harmonize. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba kuna takwimu hapa zimetokea na ye mwenyewe pia Harmonize ameposti akiwa anawashukuru sana, akiwa anamshukuru Director Kenny, anamshukuru Karen Simba, na pia vile vile amezungumza vitu vingi sana Harmonize, lakini ameambatanisha video, kipande cha video ya Single Again amekiambatanisha pamoja na baadhi ya mafanikio ya hii ngoma. Umeona? Yeah. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba sasa hivi mpaka sasa hivi ni kwamba ngoma hii bwana kwanza kabisa imegonga namba 1, iko namba 1 katika top 10 ya Clouds FM, katika top 20 ya Clouds FM, ambapo top 10 ina ngoma kama vile Sawa ya Jay Melody, Stability ya Ayra Starr, kuna Nakuja ya Tommy Flavour na Marioo, kuna Jibela ya Chino Kid, kuna Mind Your Business ya Darasa, kuna Nitasema ya Jay Melody, kuna Don't Let Go ya Navy Kenzo, kuna Mahaba ya Alikiba, kuna Nobody ya Darasa na Bien, alafu namba 1 ni hiyo ngoma ya Single Again ya Harmonize. Lakini pia vile vile kwa upande wa Harmonize, kwa upande wa trending kwa hapa Dar es Salaam ndio ngoma ambayo inakimbiza namba 1, ikiwa pia vile vile namba 1 katika page ya YouTube. Lakini kitu kingine ambacho kimehappen bwana ni kwamba hii ngoma bwana inaendelea kufanya vizuri kama kawaida kupitia tovuti tofauti tofauti bwana, kupitia tovuti nyingi tofauti tofauti ni kwamba ngoma hii ya Harmonize bwana inakimbiza kweli kweli, hususan huko TikTok. Ni moja kati ya track ambazo zinatumika, yani challenge ya Single Again inabamba sana huko TikTok, na sio tu kwamba kwa upande wa Tanzania, ni kwamba mpaka South Africa, Nigeria na sehemu nyingine tofauti tofauti. Umeona eh? Na pia vile vile kupitia Boomplay ni kwamba Harmonize amepata accomplishment nyingine kwa kufikisha jumla ya streams milioni 200 huko Boomplay. Kuna page hapa imekuja imeripoti wamesema kwamba Harmonize amefikisha jumla ya streams milioni 200 kwenye app ya mziki ya Boomplay. Tembo anakuwa msanii wa tatu kutoka Afrika Mashariki kufikisha idadi hiyo ya streams huko Boomplay. Umeona eh? Lakini pia vile vile kwa mwezi huu kwa mwezi uliopita, kwa vile huu ni mwezi April, kwa mwezi uliopita yani mwezi March, ni kwamba Harmonize amekuwa ni msanii wa pili kwenye upande wa views aliyowapata huko YouTube, kwa sababu kwenye top 10 ya wasanii ambao wamepiga views wengi zaidi kwa upande wa YouTube kuna namba 10 Marioo, Rose Muhando namba 9, Mavokali namba 8, Mbosso namba 7, Jay Melody, sorry. Ya Marioo ana views milioni 4 by the way. Rose Muhando akiwa namba 9 ana views milioni 5. Mavokali ana views milioni 5, Mbosso namba 7 ana views milioni 7, Jay Melody namba 6 ana views milioni 7.6, Alikiba namba 5 akiwa na views milioni 8, Zuchu namba 4 akiwa na views milioni 11, Rayvanny namba 3 akiwa na views milioni 13, Harmonize namba 2 akiwa na views milioni 14, huku Diamond Platnumz namba 1 akiwa na views milioni 31. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwa upande wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Lakini pia vile vile kama nilivyokuambia ni kwamba Single Again inakimbiza pia kupitia TikTok katika nchi tofauti tofauti kama vile Nigeria iko namba 3, namba 16 Canada, Sweden namba 16 pia, Norway namba 21, Saudi Arabia namba 21, Netherlands namba 25, Iceland namba 26, United Kingdom inakimbiza TikTok kwenye trending namba 26 pia, Denmark namba 36, Germany namba 36, New Zealand namba 36, Switzerland namba 36, Finland namba 38, Belgium namba 40, Australia namba 43, Luxembourg namba 49, United States namba 60, France namba 71 na huko Morocco ni namba 99. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa mtu mzima Harmonize Konde Boy huko TikTok kwenye swala zima la streams. Lakini pia vile vile Harmonize bwana kwenye upande wa Audiomack ana jumla ya streams milioni 16.4.
Bwana, na mambo ni mengi kiukweli. Yeah, of course hii ngoma ya Single Again bado inafanya vizuri, na sio tu kwamba hapa Bongo, mpaka Nigeria bado inafanya vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya watu walidhania kwamba baada ya Davido kuachia album walihisi kwamba basi moja kwa moja ngoma ya Harmonize ya Single Again itashuka mno, lakini mambo hayajawa hivyo kabisa. Sasa tukiangalia pia kuna listi nyingine hapa ya kuna chati nyingine hapa, hizi zinaitwa Ospo Charts, ambapo Diamond, Harmonize pamoja na Rayvanny ndio waliokimbiza katika chati hizi. Sasa katika hii chati za Ospo Chart ni kwamba wanaangalia wasanii ambao wamefanya vizuri kwa upande wa Afrika Mashariki, ambapo hapa kuna hapa anaitwa Father Mo ambaye yuko namba 9. Kuna Willy Paul ambaye huyu ni kutoka Kenya, yuko namba 8, Mbosso akiwa yuko namba 7, Alikiba namba 6, Jay Melody akiwa namba 5, Zuchu akiwa namba 4, alafu Rayvanny akiwa namba 3, Harmonize akiwa namba 2 na Diamond Platnumz akiwa anakimbiza namba 1. Kwa upande wa Diamond Platnumz amekuwa katika chati hii kwa jumla ya wiki 12 na amekushika nafasi ya kwanza katika wiki 11. Lakini pia vile vile kuna ngoma ambazo wametoa, pia ngoma bora ambazo sasa hivi zinakuwa streamed, zinakuwa watched zaidi YouTube, zinakuwa streamed katika platform tofauti tofauti ambazo zinakimbiza. Wamefanya jumla, wameangalia and then wametoa list tena ya ngoma 9 ambazo zinakimbiza zaidi, ambapo hapa kuna ngoma inaitwa Nani ya Abigail Chams pamoja na Marioo ikiwa inakimbiza namba 9. Kuna ngoma inaitwa Nakuja ya Tommy Flavour na Marioo ikiwa namba 8. Kuna ngoma inaitwa Eden ya jamaa anaitwa Chris Eazy, alafu kuna ikiwa namba 7. Kuna ngoma ya Zuchu ikiwa inaitwa Utaniua. Hii hapa ni ngoma namba 6. Kuna ngoma tena ya Zuchu inaitwa Napambana ikiwa imekamata namba 5, alafu kuna Single Again ya Harmonize ikiwa inakimbiza namba 4, alafu kuna Nitasema ya Jay Melody namba 3, Mahaba ya Alikiba namba 2 na namba 1 ni ngoma ya Sawa ya Jay Melody. Diamond humu hayupo kwa sababu of course hajaachia ngoma yoyote kali tena kwa tokea Januari na Februari ilivyoisha nadhani. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba bado Harmonize anafanya poa sana katika listi nyingi tu hapa ndani na nje ya nchi, lakini pia sasa hivi hapa tayari amesha koya pipa bwana, yuko London. Tutakuletea pia full detail kuhusiana na show ya London na full maana yeye mwenyewe pia ameposti akiwa live. Tutakupostia video nzima akiwa yuko kule London akiwa anazungumza na mashabiki wake wa London wakati ameingia Instagram live. So mambo ni mengi kiukweli kwa upande wa Konde Boy, anazidi kufanya poa sana huyu jamaa, na wewe pia ukiwa kama mdau, lakini katika comment section hapo weka maoni yako, maana nilikuambia kabisa kwamba kuna issue ambazo zilikuwa zinaendelea, watu walikuwa wanahisi kwamba Davido alivyoachia album yake ya Timeless itasababisha kidogo itafanya ngoma ya Single Again ya Harmonize iwe slow katika swala zima la mafanikio. Watu walikuwa wanadhania kwamba Davido alivyoachia album Single Again haitofanya vizuri, yani kama vile ataifunika ngoma hiyo, lakini mambo yamekuwa tofauti, bado Single Again inazidi kufanya vizuri. Na pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.